Mafanikio yako, ushindi wako, kibali chako, vyote vimejikita kwenye nguvu yako kubwa ya kuelewa maono yako na ndoto yako. Watu wengi hatufanikiwi kwa sababu hatuzielewi ndoto zetu na maono yetu. Vipawa ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu, tumekuwa ni watu ambao hatuvijui, ndio maana mpaka leo hatujafanikiwa. Tunaweza tuvijue, lakini tujione watu wadogo ambao hawawezi wakawa. Lakini ukifuatilia watu ambao leo wamekuwa watu wakuu, ni kwamba waliona kipawa kidogo, waliona taa ndani yao ndogo, lakini wakazidi kuikuza, wakazidi kuongeza betri, wakazidi kuongeza umeme, wakazidi kuongeza chaji, wakazidi kuongeza maarifa, wakazidi kuongeza ujuzi, wakazidi. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, zidi kuchochea kipawa kilichoko ndani yako. Watu wengi, kwa nini hatufiki mbali? Tuna vipawa lakini hatutaki kuvichochea. Uchocheeje kipawa? Tafuta maarifa, tafuta elimu mbalimbali, tafuta ujuzi mbalimbali, pambana, mwombe Mungu hekima ya kujua mema na mabaya na kutafuta maarifa. Watu wengi hapa duniani, mafanikio tuliyo nayo leo ni madogo ukilinganisha na kile kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Umaskini tulio nao ni kwa sababu tumeshindwa kuchukua hatua ya kutafuta maarifa ili tuboreshe kile kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Tumekuwa ni watu wa kulaumu serikali, watu wa kulaumu watu, watu wa kulaumu baba zetu na mama zetu, watu wa kulaumu watu wetu wa karibu, watu wa kuwalaumu wachawi. Lakini kumbuka wewe, Mungu yuko wazi, Yesu yuko wazi na yuko tayari kukusaidia. Lakini si hivyo, amekuwekea tabia stahiki unazotakiwa kuzijenga kwenye maisha yako. Lakini tu si tabia, sura ya Mungu mwenyewe inahitaji utakatifu, lakini wengi tunaukimbia utakatifu, ndio maana tunaangamia. Shetani, waharibu maono, watu wabaya wote wanakuja kwetu na kutuharibu kwa sababu tumejitenga na Mungu. Mafanikio yako, kipawa chako, ndoto zako, hatima yako, ili vifanikiwe, lazima uwe unampenda Mungu na kufuata sheria yake. Mungu ndiye anayechochea kipawa cha ndani yako. Mungu ndo ataweza kulikuza jina lako. Mungu ndo ataweza kukuchochea wewe usiwe mtu wa kawaida. Ni kwa nini tunakufa watu wa kawaida? Kwa nini tunaanza vizuri tunapotea? Kwa nini kila wakati tunashuka? Kwa nini mara zote tunajikuta tunaishi maisha yasiyo ya kwetu? Ni kwa sababu tumeiacha sheria ya Bwana, tumeyaacha maarifa na tumeacha kupambana na kujitia moyo sisi wenyewe. Tunahitaji mpaka tutiwe moyo na watu. Watu wakianza kutotutia moyo, tunakata tamaa, tunaacha kufanya. Lakini Daudi kipindi kile anaenda kumpiga Goliath, alijitia moyo mwenyewe. Ndugu zake wote walikuwa wanamkatisha tamaa. Hata Sauli mwenyewe alikuwa anamkatisha tamaa. Hata watu waliomzunguka wote, hata mchumba wake, wote walimkatisha tamaa. Lakini alisema ndani yake, ninaye Mungu, ninaye Bwana wa majeshi, atanishindia tu. Kuna wakati kwenye maisha hutakiwi kuanza kusikiliza sauti za nje. Hutakiwi kuanza kutafakari mambo ya watu. Unatakiwa wewe ndani yako na sauti yako ya ndani inasema hakika naweza hili, hata kama dunia inasema siwezi, hata kama ndugu zangu anasema siwezi, hata kama mke wangu anasema siwezi, hata kama mume wangu anasema siwezi, hata kama wadogo zangu na wakubwa zangu na majirani zangu wanasema wewe umepotea njia. Unachohitaji ni kuangalia, je, ni sauti ya Mungu? Lakini pia ni kitu ambacho kinampa Mungu utukufu, hata kama Mungu hajasema na wewe. Lakini kile kitu ni kitu cha hekima na busara. Kile kitu ni kitu kinachompa Mungu utukufu. Kile kitu unachotaka ukifanya ni kitu ambacho kitakuwa. Lazima utengeneze maono na picha ya mbali kuliko picha ya karibu. Watu wengi kwa nini hatufiki mbali? Tunapiga picha ya karibu kulingana na kile tulicho nacho muda huo, bila kujali, bila kuangalia kwamba Mungu anachotuwazia ni kikubwa. Ndio maana Yeremia 33:3 anakwambia, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kumbe Mungu ameandaa mambo makubwa magumu tusiyoyajua ili tuyajue. Lakini ni lini utaanza kuyatafuta? Ni lini utahitaji kumwona Bwana akifanya hilo jambo? Ni lini utaanza kukongoja, kujitoa kwenye hali ya kukata tamaa na kuanza kujitia moyo ili ufanikiwe? Jamii inakwambia hauwezi, ndugu zako wanakwambia huwezi, mazingira yanasema hauwezi, watu wote wanasema huwezi, lakini mimi leo nataka nikwambie unaweza. Mimi leo nataka nikwambie maandiko matakatifu yanasema unaweza. Leo nataka nikwambie malaika wa Bwana na jeshi lote la mbinguni lipo linashangilia kwamba umeshaweza. Roho Mtakatifu anakwambia umeshaweza. Yesu mwenyewe Bwana wetu na kiongozi wetu anasema unaweza. Mungu Baba yetu wa mbinguni asiyepingika, yeye anayechunguza mioyo na viuno na kuvijaribu, anasema unaweza na umeshaweza. Kwa nini wewe unasema hauwezi? Badilisha mindset, badilisha maono, badilisha mtazamo, badilisha fikra. Ondoa fikra za kimaskini, ondoa fikra za kukata tamaa, ondoa fikra za kujiona mnyonge, ondoa fikra za kujiona mdhaifu, ondoa fikra za udogo. Anza kuwaza mambo makubwa. Wewe ni matokeo ya kile unachokiwaza. Wewe ni matokeo ya kile unachokinena. Wewe ni matokeo ya kile unachokitamka leo. Wewe ni matokeo ya jinsi unavyojiona. Ukijiona mnyonge, kila mtu atakuona mnyonge na utakuwa mnyonge hapa duniani. Ukijiona mkuu, kila mmoja atakuona mkuu na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Usikubali kufa kama kivuli hapa duniani. Usikubali kufa bila kuacha historia ya kudumu hapa duniani. Usikubali kufa umeajiriwa. Usikubali kuishi maisha ya kutimiza ndoto za watu wengine. Mungu amekuumba uwe kichwa. Leo usikubali kuishi kwenye ajira za watu wengine. Fanya kwa muda na Mungu atakubariki. Unachotakiwa ni kuwa mwaminifu kwa kazi ya mtu mwingine ili Mungu aje kukupa cha kwako. Usikubali kufa ukiwa kwenye kitu cha mtu mwingine. Leo ni siku yako ya kutoka chini ya meza. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.